Je, kijana wa kiume aliyeamini na aliyeokoka anaweza kuwa na girlfriend?
Sasa hii ndio tumeyakataa haya. Girlfriend wa nini? Hatuna girlfriend. Si mnaelewa girlfriend maana yake ni binti ambaye ni rafiki yake, na girlfriend maana yake ni huyu wanafanya yote, ndio girlfriend wake. Hasa hiyo ni laana, ni dhambi, hairuhusiwi, wala boyfriend hairuhusiwi. Sawa jamani, utaingia kwenye matatizo. Rafiki yako Yesu.
Mke bora anatakiwa kuwaje? Mme bora anatakiwa kuwaje? Nafikiria yote.
Yote yamejibiwa.
Mtu ambaye hajaolewa kanisani, yani ndoa yake, yani hajafungia kanisani. Je, kama ninaishi mtu ambaye hajaolewa kanisani, je, ndoa yake si ndoa kamili?
Hajaolewa kanisani.
Mtu ambaye hajaolewa, nafikiri ana maana ndoa yake haikufungiwa kanisani. Je, ndoa yake si ndoa kamili? Je, kama mnaishi kama wanandoa lakini ndoa hawajafunga ndoa watu, natakiwa wafanyeje? Lazima mwanaume atoe mahari ili aoe. Ni lazima kuolewa na mtu aliyeokoka.
Lazima kuolewa na mtu aliyeokoka, tumelijibu. Lazima mwanaume atoe mahari ili aowe, ndio. Usibebe kama unabeba chungwa sokoni. Lazima utoe mahari. Mahari ni shukurani, na mahari iko kuanzia Agano la Kale, ni kama shukurani kwa wazazi. Amen. Kama ningekuwa naongea na wazazi na waliooana humu, kuna watu wanawakana wanawake wao na watoto wa watu miaka 10 10 na hajatoa mahari wala hajafika nyumbani kwa mke wake. Hiyo ni balaa, hiyo ni dhambi mbaya. Kama mumo humu wachache, mkawaambie wenzenu, hiyo ni dhuluma, unamuondolea heshima mwenzako. Wanasikia tu ana mwanaume ana watoto watatu, wanne, watano, halafu hujakanyaga nyumbani kwao. Ni dharau, ni jambo baya. Tuliookoka hatutakiwi hilo. Ndoa iko chini ya mamlaka aina tatu. Moja, mamlaka ya kijamii, social authority. Pili, mamlaka ya kiserikali, judicial authority. Na tatu, mamlaka ya kidini, spiritual authority. Ni lazima mamlaka zote tatu uzitendee haki. Amina. Tendea haki mamlaka ya kijamii, wazazi wajue mahali ilipwe. Amina. Pili, tendea haki mamlaka ya serikali. Amina. Sajili ndoa siku 21 na vyeti tunapewa na serikali. Tatu, tendea haki mamlaka ya kiroho kwa kufata taratibu zote za kiroho katika uchumba wako mpaka mwisho, na idhinisho litokee hapo. Sawa eh? Sasa alisema mtu ambaye hajaolewa kanisani ndoa yake si ndoa kamili. Hapana, ni ndoa kamili. Kwa hiyo mamlaka hiyo, wengine anaokoka lakini alifanyaje? Zamani wazee, hata ukienda vijijini kuna ambao ameoa tu kifamilia, familia zilikutana zikakubaliana, mahali ikatolewa, kila kitu kikaisha. Hiyo ni halali kimana ya amepitia mamlaka ya kifamilia, hawajaokoka, lakini process ya ndoa ni halali kijamii. Sawa jamani eh? Kwa hiyo wanaishi kihalali, haambii huyu ni mzinzi wala huyu ameiba mtu, hapana. Sawa jamani eh? Ieleweke. Sasa kinachopasa watu ni kuja kumpokea Yesu. Amen. Wakimpokea Yesu safi wote, hakuna shida. Hata mmoja akiokoka wote ni safi, hakuna, Mungu hawezi kuwatenganisha. Iko imani hiyo chafu ya watu, akiokoka mmoja anaambiwa huyu kwa kuwa ukumuomba kwa Mungu mwache. Zipo imani kadha wa kadha hata hapa Tanzania, sawa? Hizo sio sawa sawa. Ukiokoka wewe, mama hajaokoka ni mke wako. Ukiokoka baba, ukiokoka mama, baba hajaokoka ni mme wako. Ni ndoa kamili, sawa jamani? Maana tumeelewa ndoa, sawa jamani, ni lile tendo la kukaa wawili, sio kule kusimama hapa. Kusimama hapa ni idhinisho, sawa jamani? Haya ni viapo, nadhani imekaa vizuri. Asante sana.
Hivi inakuwaje watu wa Agano la Kale walikuwa wanakunywa pombe, wanazini, Maana walioa wake wengi na wameitwa watakatifu, utakatifu wao ni upi?
Safi, ili japo linatakiwa kulijua. Sasa nisikilize. Ufunuo wa Mungu ni progressive revelation. Ni progressive revelation, na kila kizazi kitahukumiwa kulingana na Mungu kwao alikuwa amejifunua kwa kiwango gani. Kwa hiyo tunapochukua kipindi cha mababa, patriarch era, umenisikia? Kuanzia Adam mpaka hapa kwa Abrahamu, umenisikia eh? Hapa hakukuwa na Biblia. Mungu alisema mara moja, akakaa miaka hata 30 hajasema tena. Lakini walisimama na hilo neno moja ambalo Mungu amesema, toka wewe katika nchi yako nitakufanya kuwa mkuu. Miaka 20 ikapita hajasikia, lakini neno hilo moja walisimama nalo wakawa waaminifu. Nataka nikwambie wale walikuwa na kazi kubwa. Wewe una Biblia nzima, wao hawakuwa na Biblia wala kamstari haka kamoja. Mungu hawezi kuwahukumu sawa na wewe. Revelation ya Mungu ilikuwa ndogo sana kwao. Wanaitwa watakatifu kwa maana ya walitengwa kwa ajili ya Bwana. Sawa jamani, eh? Na wakasimama wakamkiri Mungu katika ufunuo huo mdogo ambao ukiletewa leo wewe unaishia kuharibikiwa. Sisi leo Yesu amekuja, kila kitu kimekuja. Kwa hiyo sisi tuko katika ufunuo wa juu sana. Kwa hiyo waliitwa watakatifu kwa sababu hiyo, kwamba waliweza kumwamini Mungu katika kaufunuo ka Mungu kusema mara moja, akanyamaza miaka 20, bado wakasimama na hako kaneno kamoja. Hawa watu walikuwa tafu, sio tafu? Kwa hiyo lazima Mungu ni mwenye haki awarehemu.
Huyu mchungaji ni kusoma tu usikie mwenyewe. Kwa nini Mungu alizuia kukutana kimwili kabla ya ndoa? Maana naona kama alituwekea mtego. Ili sijui iweje. Maana mambo yenyewe yanavutia na ndivyo tulivyoumbwa.
Sawa. Kwa nini Mungu alizuia kukutana kimwili kabla ya ndoa?
Ya ndoa?
Kabla ya Eva kuumbwa, Adamu angekutana na nani? Na kuuliza, kabla ya ndoa ya Eva kuumbwa, Adamu angekutana na nani? Ilibidi mpaka Adamu afanye nini? Aumbwe. Ndoa ndipo Eva wako anapoumbwa. Kabla ya hapo Eva wako hayupo. Unakutana na nani? Na shetani. Tumeelewana wapendwa? Limeeleweka? Ni maswali ya msingi, hakuna swali la kijinga. Mimi ni mwalimu wa vyuo wa Biblia. We respect every question. Hata mtu akisema Mungu alitoka wapi, niambie nani alimuumba, nitakujibu tu. Hakuna swali la kipuzi. Sawa jamani? Kwa hiyo mambo yenyewe yanavutia, yanavutia kwa sababu una pepo ndani. Maana ukivutwa na ngono hilo ni tatizo. Maana kinachovutia hapa ni nini? Ni ngono. Hasa ukivutwa na ngono ni tatizo la kiroho. Yeye ameliuliza ili tujifunze wote. Sawa jamani? Na mimi simwiti yeye ana pepo, ila yeyote anayefanya hivyo ni tatizo. Sawa jamani? Sawa eh? Kwa sababu kinachovuta hapa ni nini? Ni mapenzi. Na tulishasema sex should not grow, cannot grow to love, but love should grow to sex. Haitakiwi tuanze na mvuto, tunatakiwa tuanze na upendo. Kwa hiyo ndoa ya kibiblia inaanza na upendo, haianzi na mvuto wa kimwili, physical attraction. Hatuanzi na physical attraction, tunaanza na spiritual love.
Uchumba wa muda mrefu ni tatizo kubwa. Je, inatokana na nini hilo tatizo?
Uchumba wa muda mrefu ni tatizo kubwa. Uchumba wa muda mrefu ni tatizo kubwa, linaweza kuwa tatizo kubwa, sio tatizo kubwa. Kwa hiyo lazima tusahihishe. Uchumba wa muda mrefu sio tatizo kubwa, ila linaweza kuwa tatizo kubwa, na itategemea sababu zilizofanya uwe muda mrefu ni nini. Kama ni sababu za kizembe, litakuwa tatizo kubwa. Kama ni sababu za kitaalamu, pengine mwingine ameenda masomoni au vitu vya msingi, sio tatizo, kwa sababu ile patience na nguvu ya kusubiri itakuwepo. Lakini kama mtu anarefusha makusudi, ni tatizo kubwa. Sawa jamani? Na tunashauri usiwe muda mrefu sana.
Na nimesema kwa sababu kijana mwenyewe huwezi kupanga kitu cha maendeleo, maana unalisubiri lile ili mketi pamoja. Binti hawezi kupanga kitu cha maendeleo, analisubiri lile. Kwa hiyo kukaa miaka mitatu ni kupotezeana muda na hakuna sababu. Sawa jamani, eh? Kama imesha, kumbukeni uchumba sio kama mnavyousema. Uchumba hapa wa kibiblia ni mtu amelipa mahali, sio yale madating yenu. Kwa hiyo unapoongea uchumba tuelewana, tuongee uchumba kwa maana ya wewe mnaelewana wenyewe, hata wazazi hawajui nyumbani, huo sio uchumba. Uchumba kabisa ni mahali imeshalipwa, ndio uchumba hapo. Sawa jamani, eh? Sawa wapendwa. Kwa hiyo msiangalie yale mahusiano ambayo yamezagaa sasa, watu wanaelewana wenyewe, huo sio uchumba. Ni lazima mahali imelipa posa. Inapotoka posa ndio inayokuruhusu wewe kumwita huyo binti mchumba wako, maana ile posa ni kibali, ni ombi kwa wazazi na ni kibali kwamba sasa unaruhusiwa kuanza hatua za kwenda kuoa. Kwa hiyo naomba mfute kabisa uchumba hapa mnapoongea, ule wa ninyi wawili, mchungaji ajui na kila kitu, huo sio uchumba, ni uhuni mitaani.
Sasa hii nadhani uisome kwanza.
Ili la ndoa hili unione, aliyeuliza swala la kuhusu mke anione, hatuwezi kulijibu hapa, tutakusaidia. Unajijua, bila hatuwezi kulisema hapo. Uliyeuliza habari ya mke utatuuliza.
Katika huu uchumba mnaruhusiwa kukumbatiana, kukisina au hairuhusiwi?
Tumeshajibu
Mabinti wengi wakifuatwa na wanaume wachumbia wanasema wanakuwa mabikira. Wakishafunga ndoa anakutwa binti sio bikira. Hiyo inakuwaje? Wanaachanishwa au?
hilo, tumeshalijibu kwamba marufuku uongo, uongo ni dhambi. Sawa wapendwa? Ehe. Swali langu ni kwamba
Binti ameokoka lakini
una rafiki na kijana,
wa kiume na kijana wa kiume ni sahihi? Nafikia na maana binti ameokoka lakini ana urafiki na kijana wa kiume.
hiyo tumelijibu. Dating hizi marafiki rafiki, kukaa pamoja, kufanya shughuli pamoja kama watu wanaosoma wanadiscuss pamoja, sio tatizo. Sawa jamani, eh? Lakini tunaongea juu ya watu hawa kuwa Bennett, haya ni marafiki paka aya ya mbaya kabisa. Sawa jamani? Ehe. Lakini uhusiano wa kaka na dada hakuna shida.
Maisha ya uchumba yanakuwaje au tunahitajika
Kuishije? Tutalijibu hilo.
Nasema nina shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu, lakini hata nikiomba sijazwi, hata kama nimejitakasa nafikiri. Je, nifanyeje?
Wewe una shauku ya kujazwa Roho, kesho utajazwa. Tunaombea mmoja mmoja, kesho lazima kila mmoja atajazwa.
Mahusiano ni nini? Aina gani ya mahusiano katika maisha ya kila siku, hususan sisi vijana? Kijana anawezaje kujizuia vipi katika mahusiano ikiwa kuna mtu anampenda, hususan kijana aliyeokoka?
Tumeshajibu masuala ya mahusiano. Lazima uhusiano wako, aina gani ya mahusiano? Uhusiano kati ya binti na kijana aliyeokoka ni kaka na dada, full stop. Mambo ya kupenda na kufanya nini hapo, chukua hatua za uchumba. Amina wapendwa.
Kwa sisi tuliookoka, waimbaji tuna wetu wanaruhusiwa kuimba nyimbo za rap, yani mziki wa rap, ila maneno yake ni kumsifu Mungu mbele ya madhabahu.
Hii sio ya uchumba. Mambo ya kuimba utasubiri baadaye.
Je, mchumba akikupa zawadi kama simu na kadhalika?
Nisikilize, katika taaluma ya muziki, kwaya inatakiwa iwe kila kwaya na melody yake. Kwaya inayokopi melody nyingine, hao ni plagiarizing, wanatakiwa kufungwa. Kwa hiyo walimu wote wa muziki, nataka uwe wewe.
Ili Ilala iwe Ilala, Victory Singers iwe Victory Singers, Revival iwe Revival, wapi iwe yenyewe. Hii mtindo wa nchi nzima aina moja ya melody, hiyo ni kufa kimziki. Na Watanzania ndio wabovu, waigaji tu. Afadhali ukae na mziki wa asili wa Kitanzania ukoje. Na wapongeza Wanyakyusa, wako vizuri, wako vizuri sana. Wengine waigaji. Tumesifika kwa kuiga bila feasibility study wa Tanzania. Kila kitu tu akiona wamedaka, wanadaka. Wameanza Wakongo pale, wote mkawa Wakongo. Wamekuja Wazuru kidogo, nani Marope, wote wakawa Marope. Mkoje wa Tanzania? Holera kabisa. Be yourself. Sana mhubiri ambaye akimsikia Bonka anaanza. Akimsikia tena sijui nani anaanza Jonas. Sasa huyu sio mhubiri, huyu ni tatizo. Na ninyi waimbaji, mara urapu mara nini. Kwanza rap unaelewa maana yake? Hip hop mnaelewa maana yake? Sasa mbona mnapiga tu rock music mnaelewa? Neno sebene mnaelewa maana yake? Sasa mbona mnasebeneka tu bila kuelewa? Tafuteni maana kwanza. Reggae mnaelewa maana yake? Hamuelewi reggae ni ibada. Bob Marley ni rasta. Mnaelewa maana ya rasta? Rasta ni kifupi cha Mungu wa rasta, Rastafari. Wako kwenye ibada ya kumsifu Rastafari. Ninyi ni waabudu Rastafari. Beba beba tu kama mmelala.